Church. Okay, let's appreciate Kate and Nancy, all the way from Dallas. They're my friends.
Asante sana, majina yangu ni Victor Kanyari, Baba Sky. Hii ndio tribute yangu. Today I honor and remember Mama Sky, the mother of our children, Sky and Danny, a woman whose presence shaped not only their lives, but mine as well. We shared many moments together, some joyful, some challenging, but all
Hello guys and welcome back to Kenya 360 News. This is Safara Gathimiti, yani mudaku mwenyewe. Na nilikwambia udaku haitakagi uzembe guys. Hii nimekuja na chai moto moto. Sijui jana kama mulisikiza the tribute between Kanyari and Tash. We, hizi tribute mbili watu walikuwa wamezingojea kwa hamu na gamu, kwa hamu na dukuduku. Kama mimi nilikuwa nimegojea hizo tributes kwa hamu na gamu. Sijui kama uli have a time kusikiza both tributes. Kama uli have a chance kusikiza both tributes, basi ungejua kwa hizo tributes nani Betty Bayo alikuwa amempenda sana na ni nani alikuwa anapenda Betty Bayo kwa sana, eh? Lakini sasa jana kwa tribute kuna vitu zilinishangaza. Jana kuna vitu zilijitokeza manzi. Pale kwa tribute kuna vitu zilijitokeza zenye hazikunifurahisha hata kidogo. Eh? Pale tribute ikisomwa kuna vitu moja mbili moja mbili hazikunifurahisha. Wakati Kanyari alifika time yake ya kwenda kusoma tribute, Kanyari maana hata hakuona mtu wa kumshikilia mgongo. Vile tunaonaga watu wanakuja kukushikilia. Kanyari hakuna mtu alikuja kumshikilia, mpenzi mtazamaji. Nikashindwa, mbona watu wanajifanyaga wanapenda Kanyari na kuna kosa hata watu by saizi Kanyari bado in real sense Kanyari anapenda watoto wake, na in real sense huyu jamaa si kuforsiwa na forsiwa tu apende watoto wake. Kanyari anapenda watoto wake, na mpaka Kiengei jana alisema, Bishop Bey alisema ikifika ni kwa watoto usicheze na mwanaume, mwanaume anaweza fanya anything. Na saa hizi unasikia mpaka amenunua nyumba ya 90 million juu ya watoto. So jana kitu ilinihurt ni ati kwa wakati walikuwa wanasoma tribute, sikuona mtu amekuja kushikilia Kanyari. Lakini Kanyari is a strong man. Kanyari is a strong man. Alisimama kidete mpaka wakati jamaa mmoja aliona yenyewe huyu jamaa amesimama pale for long na anahitaji msee wa kuja kumshikilia, unaona? Na ndipo sasa jamaa alikuja na akashikilia Kanyari, but well and well, well and well, tribute ya Kanyari ilikuwa fiti na ilikuwa imeweza. Tribute ya Kanyari ilikuwa imeweza na ilionyesha that hata kama aliachana na Betty Bayo na walidivorce, bado alikuwa na love kwake na alikuwa na love kwa watoto na bado atastili kulove wa watoto, unaona? Wacha tukuje kwa Tash. Tash na yeye akikuja kusoma tribute yake alikuwa ni jamaa alikuwa very composed. Jamaa na mambo mengi, jamaa na pupa. Jamaa tu ametulia akijiangalilia vile kunaenda. Yes, ako na uchungu rohoni, lakini ni jamaa tu ungesikiza bado hata yeye, ungesikiza hata yeye tribute yake ni tribute ingekuonyesha bado anapenda watoto na anapenda Betty Bayo. So hata huyu jamaa kwa tribute yake vile alisoma na akasema yeye atapenda, yeye alisema atapenda na atazidi kupenda hawa watoto hata kama Betty Bayo ameenda. So for real, mimi sioni haja ya watoto kutenganishwa. Hawa watoto inafaa Kanyari na Tash wakae chini wajue ni nani Wajue tu vile watasaidia watoto, kwa sababu both daddies are very rich. Wacheni niwaambie in real sense. Kanyari ni tajiri, Tash ni tajiri, wote ni tajiri, hakuna maskini pale. Pale hakuna maskini, hakuna maskini. Wale watoto wako in the safe hands, na kama vile walikuwa hao wazazi wawili walikuwa na support hao watoto mama yao akiwa uhai, wakizidi kusupport wale watoto, wale watoto wataenda mbali. Anyway guys, kwa hawa watu wawili jana tribute zao zote wawili zinaonyesha kana kwamba hawa watu wawili wanapenda watoto na walikuwa wanapenda Betty Bayo, na ndio tunasema vile walikuwa wanapenda Betty Bayo kiuhai, wazidi kushikilia watoto. Tusione Sky Victor ameanza kukonda, tusianze kuona Dani ameanza kukonda, ati Tasha anarushia Kanyari, Kanyari anarushia Victor. Hapana, hawa watu wawili tunakumbuka kuna video walifanyaga wakashikanishwa na Sky Victor, both daddies, na ni kama vitu zinakuja kukua reality. Hawakuwa wakijua kufanya ile video kuna day mama watakuwa hayuko, nao ndio watasimama lengo la huyo mama, unaona? So Sky Victor na Dani wanafaa wapewe the real love yenye Kanyari walikuwa wanampea wakiwa uhai. Mama wakiwa uhai, ile love yenye Kanyari alikuwa anapea hao watoto azidi kuwapea, ile love yenye Tasha alikuwa anapea watoto azidi kuwapea. But meanwhile, jana kama kuna kitu ilinifurahisha kwa hiyo candlelighting is their last tribute to Betty Bayo. Sikusikia mahali Kanyari ameongea vibaya kuhusu Betty Bayo. Sikusikia mahali Tash aliongea vibaya kuhusu Betty Bayo. Sikusikia mahali Kanyari aliongea mbaya kuhusu Tash. Sikusikia mahali mbaya Tash aliongea kuhusu Kanyari. They behave well, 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 well. Na sasa wanafaa wapewe saluti, wapewe maua wakiwa, kwa sababu wali behave very, very, very like real gentlemen. Sasa kitu tunasema hawa jamaa wa support hawa toi. Na kama ukuona hizo tributes zao, mimi nilikuwa huko na nataka uone hizo tributes vile kila mtu alifanya tribute yake in a different style of mourning Betty Bayo. Have a look on this video. I go by the name Safara Gathimiti, na hii ni Udaku Session brought to you by Safara Gathimiti.
Church. Okay, let's appreciate Kate and Nancy, all the way from Dallas. They are my friends. I'm Hiram Gitau Muthoni, husband to Betty Bayo. And I want to take this opportunity, first of all, to thank you all for your support and prayers. It's not an easy thing of what happened, and we really need your prayers. That's the only request I have from you guys. Okay, I'll go ahead and read my tribute to my dear wife. As I write this final letter to you, I find myself returning again and again to the love that transformed both our lives. Ours was not just love, it was a turning point, a divine intervention, an unexpected gift, and a second chance that God placed gently in our hands. From the moment we found each other, something in my spirit knew that this was destiny wrapped in grace. We built a life stitched with laughter, prayer, courage, and moments that still glow in my heart. You gave me memories that time cannot fade, a companionship that shaped me, and a love that continues to breathe inside the spaces you once filled. With Sky and Dani, We built more than a family. We built a home. A home filled with laughter, prayer, healing, and hope. A home where every corner carried your softness, your wisdom, your music, your prayers whispered over us at night. I will never forget the day we stood together on December 17th, 2021, during our Kikuyu traditional wedding. In that moment, I knew I wasn't just marrying a woman. I was joining my life with a soul filled with purpose, warmth, and compassion. You walked into my world with a love that healed. You walked into my world with a love that healed what was broken, strengthened what was fragile, and illuminated what had grown dim. Sky and Danny, you remain the center of my devotion and the living continuation of your light. Everything you dreamed for them, everything you dreamed for them, everything you instilled in them, I will honor. They will be loved fiercely, protected always. Nothing they desire, nothing they hope for will go uncommitted or undone. My love, today I honor you, not with tears alone, but with gratitude. Thank you for loving me, for choosing me, and for blessing my life beyond measure. Your love remains my compass, my comfort, and my eternal treasure. My love, you have rested. My love, you have rested after running your race with brilliance. Rest, my love. Rest in peace, in light, and in eternal warmth you give so freely on this earth. I will honor you in life I live, in the children we raised, and in the love that will never end. My love, rest with the angels till we meet again.
Asante sana. Majina yangu ni Victor Kanyari, Baba Sky. Hii ndio tribute yangu. Today I honor and remember Mama Sky, the mother of our children, Sky and Danny, a woman whose presence shaped not only their lives, but mine as well. We shared many moments together, some joyful, some challenging, but all meaningful. She was a woman of kindness, calm strength, a woman whose love for her children never wavered. Our journey had its own challenges, yet it's all blessed us with beautiful memories, moments of laughter, shared dreams, and seasons of life that shape who we are today. These memories will forever remain a special part of my heart, and I will always remind me A good we once shared. Above everything, Beth was devoted mother, her care, her warmth, her unwavering commitment to Sky and Danny, her gift they will carry with them throughout their lives. For this, I will always honor her. I'm grateful for the time we walked together, for the memories we built, and for the legacy she leaves in our children. Thank you for being a good mother. Thank you for the memories. Thank you for the strength, grace you carried. May your soul rest in eternal peace. Your love will continue to shine through our children, Sky and Danny, today and always. God bless you.
Appreciate Prophet kwa makofi. Tuinue mikono kama tunavyo.